Naitwa Dula Sone Kaspiga wa Mwenge Vinyago. Tukizungumzia timu ya taifa ya Tanzania kwa kifupi, kwa mwaka huu timu tumeiona, lakini katika kuiona kwetu sisi kwa binafsi kwa baadhi ya mashabiki ile timu bado sisi hatujaikubali kivile, kwa sababu yani hata mambo yani mpira ulikuwa unachezwa pale uwanjani, tulikuwa sisi tunaona tu watu yani wachezaji wanafanya vitu binafsi, unajua eh? Wanafanya vitu binafsi, hawafanyi vitu kama labda kocha anabadilisha labda ufundi uwanjani kwamba jamani, sasa tumeingia hivi tumeshindwa, tuingie na mfumo huu, tumeshindwa, tuingie na mfumo huu. Ina maana sisi inavyoonekana, kwanza hatukujiandaa kikamilifu. Tumejiandaa hivyo hivyo juu kwa juu, ina maana hatukujiandaa kwa sababu ya mashindano ya kimataifa, ila timu yetu ya taifa ya Tanzania inasumbuliwa sana na wafungaji. Hatuna wafungaji, hatuna washambuliaji ambao wana uchu wa kufunga magoli. Unajua, kuna siku nimesikia watu wanazungumza mpira, wanasema nini, wanamsema vibaya Mzize. Mimi Mzize sio mchezaji ambaye akiwa kwenye timu ya Yanga, mimi Mzize sio mchezaji wangu, sawa, namchukia. Lakini akiwa kwenye timu ya taifa, mimi nabaki kwenye taifa. Kwa maana gani? Yule ni mchezaji wa timu ya taifa pale, tena hakuna Uyanga wala Usimba. Lakini kuna watu walikuwa wanazungumzia, mimi Mzize namkubali. Unajua Mzize kama angekuwa anapata support za kila wakati, unajua Mzize ni mtu mwenye mbio, anaweza kukaa na mpira kidogo akafanya kitu ambacho kama kuna wachezaji wengine wanaweza wakasogea kwenda kumsaidia. Mimi na uhakika Mzize, yani hata kama sio Mzize, magoli tungepata na hata tusingekuwa na tatizo lingine kwamba kusema kwamba Tanzania timu yetu ya taifa haina washambuliaji. Mimi ninachosema kitu kimoja, hebu tuangalie, labda tufanye kitu kimoja, labda kama ikiwezekana, kabla timu ya taifa kuitwa, maoni yatoke kwa wananchi, kwa sababu si ndio timu yetu, kodi yetu si ndio inalipa pale wachezaji wale. Ina maana ingetokea mpango ufanyike, timu ya taifa, maoni yatoke kwa wananchi, nani aitwe nani asiitwe, na wanapoitwa watu waweke hadharani kwamba fulani na fulani na fulani, kwa sababu unakuja kuwatangaza wakati tayari waishakuwa kwenye timu ya taifa. Unaona, wanatangaza sio fulani kaitwa, fulani kaitwa. Kuna wachezaji wengi, sio wachezaji wengi wa timu ya taifa. Na kama sasa hivi tuna wachezaji wote yani wanaocheza nje na wanaocheza ndani. Hapa ndo kocha tunataka tufanye nini? Atuonyeshe kwamba na wachezaji kawaita namna gani na hiyo timu itakuwa ya namna gani. Tubadilike kwa sababu sisi tunachotaka kwenda kombe la dunia, si ndio? Huwezi ukaenda kwa timu kama ile pale iliyocheza kwenye chani. Sawa? Ile timu ilikuwa inacheza ndio mpira, lakini nadhani umeona wachezaji walikuwa wanajituma uwanjani, wanafanya vitu vizuri. Mwisho wa siku tumetolewa tukiwa kwenye robo finali. Tulijitahidi, tumefika sehemu nzuri, lakini makocha sijui wanachaguliwa wachezaji kwamba muite fulani muite fulani, si hatujui. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao waliitwa timu ya taifa ni watu ambao inaonekana kama wamepelekwa kwenda kufanya wapate uzoefu. Sasa kwenye mashindano usimpange mtu apate uzoefu, mlete mchezaji acheze mpira. Kwa hiyo mimi ninachoomba kama timu ya taifa wataichagua tena kuita wachezaji, wajaribu kuwashirikisha na wananchi kwamba jamani, tunamuita fulani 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 fulani, hii inakuwaje? Na wananchi nao watoe maoni yao. Hiyo ndio kidogo italeta faraja kwetu, kwa sababu kuna wachezaji wengi waliachwa. Unajua, kama mfano nilimwangalia Chasambi yuko nje, si ndio? Kuna kina Barua hawa. Kuna wachezaji wengi tu ambao walikuwa nje. Hata pale Yanga kuna baadhi ya wachezaji hawakucheza, lakini kwa kifupi walitakiwa wawepo.
Tunajua mechi itakuwa ngumu, lakini mechi haitakuwa ngumu sana. Kwa sababu gani? Tulikuwa wengi, tunajua tumetoka kwenye mchuano ambayo imeisha muda sio mrefu ya AFCON. AFCON ni mchezo ambayo kila mmoja kunajua kwamba kuna baadhi ya wachezaji waliitwa walikuwepo kwenye timu ya taifa na baadhi ya wachezaji hawakuwepo kwenye timu ya taifa. Tukizingatia kama timu ya taifa kuna wachezaji wa kigeni ambao wanacheza mpira nje nao wamekuja kujumuishwa pale. Tunajua kwamba nafasi ambayo ilikuwa inaonekana kwamba kwenye timu ya taifa kwenye chani kwenye timu ya taifa sasa hii itaonekana kwamba nafasi zao zitakuwepo na watacheza vizuri yani. Tukizungumza mfano Mbwana Samatta kwenye chani ya kuwepo, kwa sababu gani? Alikuwa mchezaji ambaye anacheza nje, lakini leo hii kaitwa na kajumuishwa kwenye timu ya taifa. Kikubwa ni kwamba zile nafasi ambazo kunaonekana kwamba umuhimu wao kunaonekana kwamba pale upo, basi ibidi pambane, au sio? Tunajua kwamba yuko Mzize ambaye tunanitegemezi kule mbele. Sasa ikaongezewa na watu, kuna Msuva, au sio? Kuna Mwalimu, au sio? Kuna Mwalimu na tukimwongezea nani? Mbwana Samatta. Tunajua kwamba hii communication ya watu wanne kule mbele, endapo kocha ataipanga vizuri na kuwapa jinsi gani ya kufunga, itakuwa nafasi kubwa kwetu sisi kuwafunga wale Wakongomani.
Of course ushindi ninauona kwa sababu gani? Kikosi ambacho kitakuja sasa ni cha upinzani, kikosi ambacho kina mantiki kubwa. Ndio maana nikasema kwamba tumetoka kwenye michuano ambayo imesha karibuni ya CHAN, wachezaji wale ambao wacheza nje hawakuwepo. Leo hii wachezaji ambao wacheza nje wamejumuishwa kwenye kikosi. Ndio maana nikasema kwamba ili kocha afanye vizuri, ajaribu kuwapanga wale wachezaji ambao wamemaliza michezo ya CHAN muda sio mrefu na wachezaji ambao wamecheza nje wameongezewa pale. Sisi wa Tanzania tunataka magoli, au sio? So tunacheza tunatoka bila magoli au tunafungwa? Hapana. Tumetoka kwenye mchezo juzi tu na Madagascar ambayo ni timu ndogo ambayo timu ndogo kabisa, timu ambayo ilikuwa kuchukua matokeo kabisa.
Ni kwamba ni kwenda kupata matokeo tu, lakini tumekosa matokeo.
Leo hii tumekosa matokeo na kila Mtanzania pale lalamika sana sana sana.
Ni kweli.
Ili kocha ajioshe, basi inabidi afanye vizuri mechi inayokuja dhidi ya Congo.
Ya taifa kuna makosa madogo madogo waga wanayafanya. Hayo makosa madogo madogo waga wanayafanya ni kwa makosa kwamba ni kitu tu cha kuelekezana na kurekebishana, sawa? Kwamba upande wa wachezaji wanapotakiwa wanapofanya kazi, kwamba wachezaji kama wachezaji wanatakiwa wapeane ushirikiano. Nikisema maana ya ushirikiano iko hivi, wanatumana kazi kwamba mwenzangu ukikaba unahakikisha unakaba mtu na mtu, ili kwamba tuhakikishe tunapata nini? Tunapata matokeo. Na timu yetu ya taifa sio mbaya sana, wala kusema tuna wachezaji wabovu, hapana. Tuna wachezaji wazuri tu wana uwezo wa kutetea timu yetu ya nini? Timu ya taifa. Lakini kutetea unaiteteaje? Kwamba utapokuwa unapata matokeo, iwe matokeo ya ushindi au matokeo ya nini, ambao unapopata sare umeigharimu timu, au unapopata matokeo mabovu umeigharimu nini? Umeigharimu timu. Kwa hiyo Tanzania mimi naona hakuna walichokifeli au walichokipoteza. Kikubwa tu ni ushirikiano kama timu, kuanzia technical bench, kuanzia makocha mpaka wachezaji. Wakipeana ushirikiano, una uhakika wa Tanzania kushinda. Lakini kama wakicheza imradi tu twende tukacheze, mimi sijaona kwamba tunaweza tukashinda, ila tukicheza kwa ushirikiano mmoja na tukipeana nguvu, uwezo wa kushinda Tanzania tunashinda fresh tu. Mbona Kongo ni watu wadogo sana, afu ni wachezaji wa kawaida, ila kwamba tunapoogopa kwamba ni majina, hii ni Kongo, ndio maana tunatishika kwamba Kongo wako vipi. Kongo ni kweli wana wachezaji wakubwa na Kongo wana wachezaji maarufu wanaweza kucheza vilabu mbalimbali vikubwa tofauti na sisi, lakini sisi wenyewe vile vile wachezaji wanaocheza vilabu vikubwa tunao.